Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tunataka tujifunze juu ya kitu ambacho alishauri Paulo, lakini pia kina make sense au kinatengeneza maana kwa sababu ni neno la Mungu, lakini pia ndo uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 7 sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko anasema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoyaandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Mstari wa 3, mme na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mmewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mme hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali. Alafu baada ya kusali mjiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kukosa kiasi kwenu. Lakini Paulo mstari wa 6 anasema, lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri. Lakini mstari wa 7 anashauri, anasema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi. Kumbuka Paulo alipoachana na mke wake wa kwanza, ila maana hakurudi tena kuoa, aliendelea kuishi hivyo hivyo kama Yesu Kristo, kama Yeremia, lakini pia kama Elia, kama Elisha, kama Daniel. Anasema mstari wa 7, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi, huyu hivi. Kwa hiyo kuoa sio dhambi na kuolewa sio dhambi, kutooa sio dhambi, kutoolewa sio dhambi. Cha msingi uweze kuweza mwili wako, kwa sababu wengi leo labda unakuta wapo kwenye Injili na wanajifanya kwamba hawataoa au hawataolewa, lakini wanazini. Unakuta padri anazini na sister. Hayo ni machukizo. Ni bora uoe au uolewe, kwa sababu kuoa sio dhambi, kutooa sio dhambi. Japo maandiko anasema anayeoa sana sana anakuwa bize na masuala ya familia na namna ya kumpendeza labda mkewe, na anayeolewa hivyo hivyo kwa masuala ya familia na kumpendeza mmewe. Lakini ambaye hajaoa wala hajaolewa, ina maana sana sana yeye anapambana kumpendeza Bwana wake au Yesu Kristo. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo ni lazima kuchagua. Kwa hiyo lakini kuliko kuwaka tamaa, ni bora mtu aoe kuliko kuanza kuzini na kufanya uchafu. Ni mtu ni bora uoe au uolewe. Mstari wa 8 anasema, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Lakini mstari wa 10 anasema, lakini wale waliokwisha kuoa na waagiza, wala hapo si mimi ni Bwana, mke asiachane na mmewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mmewe, tena mme asimwache mkewe. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mme asiyeamini na mme huyo anakubali kukaa naye, asimwache mmewe. Kwa maana yule mme asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mmewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mme au ndugu mke hafungiki, lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mmewe, au wajuaje wewe mwanaume kama utamwokoa mkewe? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni maagizo ya Bwana na ni ya msingi kwamba unaweza kuoa au unaweza kutooa, unaweza kuolewa au kutoolewa, unaweza kuoa au kutooa. Kwa hiyo ni mapendeleo, lakini ukichagua kutooa au kutolewa, usije ukawaka tamaa na kuendekeza uzinzi na mambo machafu. Lakini ni bora uoe Au uolewe kuliko kuwaka tamaa na kutenda dhambi. Ni bora uoe au uolewe. Unashangaa makanisani au watumishi wengi wanaishi maisha, wanasema sasa hatutooa wala hatutoolewa. Labda mimi naamua kutoa maisha yangu kama sister au natoa maisha yangu kama padri, siowi. Lakini unashangaa wale watu wana watoto au wale watu wanazini usiku na mchana. Sasa hayo yote ni machukizo na hakuna unayemdanganya. Au wewe ni mtumishi, haujaoa, umeamua kuishi hivyo, lakini leo unazini, leo unafanya uchafu. Ni bora uoe, kwa sababu kuoa sio dhambi wala kuolewa si dhambi. Cha msingi ni kujitenga, unakuwa na muda wa faragha na Mungu, lakini baada ya hapo kurudiana na yule mwenzi wako. Kwa hiyo unaweza kubalansi ndoa yako. Ndio maana Petro anaambiwa kwamba waliooa wawe kama hawajaoa. Nikiwa na maana gani? Unaweza kuwa na mke au unaweza kuwa na mme, lakini still ukampendeza Bwana. Na unaweza kuwa na huna mme na hauna mke, usimpendeze Bwana. Kwa hiyo namna yoyote utakavyoweza, lakini tengeneza uhusiano mzuri na Mungu na utaweza kushinda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus mighty name. Shalom.